Ebola imekuja.
What?
Ebola imekuja. Nasikia inatoka Amerika sasa, watengeneze hapa hospitali Kenya.
Oh, poor child.
Kwani umerogwa? Na madaktari watatoka huko wakuje huko ije walete hiyo Ebola. Amkeni sasa. Sasa hapo kuna kitu kinaenda. Nilikwambia Kenya inatafutwa na nchi za nje. Nilikwambia 5 years ago wanatafuta Kenya landing, sababu Kenya ni very strong.
Exactly.
Mumesaini sasa hiyo Ebola iletwe hapa. Angalia wazungu watoe kwao, na Amerika ndio kubwa kuliko Kenya mara ngapi unafikiri? Amerika utaenda almost 8 hours juu na ndege, hauja land juu Amerika peke yake.
Hapana.
Utakuta msituni huko, msituni kabisa, mamawe huko unaenda, kuna nyumba hata moja. Sasa huko kwao hakuna mahali ya kujenga Ebola.
Tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu. Alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola, haitawezekana.
Haya ya salale.
Ebola imekuja sasa, Sijui ni ya panya, na hao ndio mimi nataka wagonjwa mwende hospitali, maana hata ukiombewa hiyo ugonjwa kuna ingine kesho.
And it is a fact.
Hawatishiki hata wanakufa. Kukufa ni nini? What is death?
Jesus.
Death is the body. Kifo ni mwili tu, kutoka kwa mwili spirit inaenda.
Correct.
Basi amkeni, upcoming. You upcoming, wake up.
Sasa saa hii nasikia ati US inataka kutuma wagonjwa wake wenye wako na Ebola hapa Kenya. Hiyo kitu imeleta shida sana. Hata ukiangalia political leaders wanasema hiyo ni kuhatarisha maisha ya Wakenya. Pia pastors wamerespond. Lakini sasa swali ni itakuwaje Amerika iamue kutuma wagonjwa wake hapa Kenya? Si mtu akiwa mgonjwa inafaa aende kwao. Mbona wasiende huko Amerika? Lakini sometimes hawa wazungu wanatuchukuaga aje? Yaani mtu ako na deadly disease lakini anataka atumwe Kenya atibiwe hapa. Mbona asitibiwe kwao? Mbona tujaona Wakongo wakiset up hapa isolation center? Si Kongo ndio kuna Ebola? Sasa mtu ametoka Amerika anataka kuja kulete isolation center hapa Kenya. Hata leo ukiangalia leo kule Laikipia na Nanyuki kuna protests kwa sababu watu wanashtuka, ni kwa nini Rais William Ruto akubali wagonjwa wa Ebola waletwe Kenya? Hiyo ni hatari, kwa sababu ukiangalia kama malaria, TB na magonjwa hii kawaida inatushinda, what about a deadly Ebola disease?
Mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini?
Do you know who you're talking to?
Imewaletea nini?
Come again.
Imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Usikubali.
William sio muoga my friend.
We don't care.
Hii ni chuma ya zamani, hatishiki virahisi hivyo venye wewe unafikiria.
Lakini tunataka tuambie William Ruto ile maandamano ambayo itakuja sio ile alizoea.
Wewe ni kama ulisahau Willy ni nani, kwani kuna ile yenye alizoea?
Ya siku 2 inafanywa, anaita Raila, wanaongea, anamwingiza kwa serikali, inaisha.
70 years old.
So unajaribu kuniambia hii maandamano yako itakuwa totally different na ile ya hapo awali?
Hii ni maneno taenda hata kama ni mwezi mmoja.
Relax my friend. Kwani unataka tukufe njaa? Mbona iende mwezi mzima?
Sababu ile maneno nakuja itakuwa kali.
Kwani unapanga kuondoa Uncle Sam kwa kiti ama mipango ni gani?
Hatutaki kuondoa serikali mamlakani.
Nice.
Hadi lini ndio mtamtoa basi? Koza mueleweki hata kidogo.
Tutaiondoa kwa katiba mwaka ujao.
2027 haitakuwa rahisi cause pia yeye anajipanga my friend. Mtapelekana mbio.
Kuna mambo ambayo hawezi kubalika, lazima irekebishwe.
Na mbona mnakaa kukasirikia Willy after mmekosana kisiasa?
Alikuwa na shida kwangu.
Kwako akifanya nini na tukuwahi sikia wala kuona taarifa kama hiyo?
Akija anapiga magoti jioni, usiku anakuja mwenyewe.
Ni kwa nini hatukuona hata msafara wake wa magari ukielekea kwako hizo siku zote?
Saa zingine anajiendesha kwa gari mwenyewe, anakuja kunipembeleza.
Unasikia wewe?
Kama wewe unafikiria ati mambo yako ya 2027 ni sambamba, itabidi umejipanga upya, kwa si umesikia venye wamesema.
Ati wanasema, oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais.
Wanaweza my friend, usiwahi dharau watu, wanaweza kuwa wanajua ground iko pande yao.
Mtatoa rais ya wapi?
Si wewe ama we ni rais wa nchi gani ndio unauliza hivyo?
Kwani nyinyi mnanijua?
Sisi wananchi tunaweza kuwa hatukujui vizuri, but hao wanasiasa wenzako wamefanya kazi na wewe, huenda wanakujua.
Wale watu wananijua kweli?
Tena vizuri sana, cause wote wamekuwa kwa serikali yako for almost 2 years.
Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group?
Si ndio? Kwani hauoni Gachagua hapo na vile amekuwa famous?
Eh?
Umenisikia tu vizuri, kuna Gachagua, Kalonzo, JB, hata na Sifuna.
Iko mtu size.
Ni sawa, we cheka tu alafu 2027 upatane na vumbi asubuhi na mapema.
Wanaweza kuanzisha chama kweli Kenya hii wafaulu kama mimi niko?
Unajua hata 2022 William Ruto aliongea tu hivi. Alisema atapeleka watu mapema sana nyumbani. Wengine wakafikiria ni kama ni jokes. Akasema hao watu hakuna mtu anaweza kushinda. Watu tukafikiria tu ni propaganda. So pia wasanii wanafaa wakuwe more strategic. Wajue huyu mtu wana deal na yeye ni a very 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 genius guy. Ikifika matters politics, huyu jamaa hukuwa na hesabu ya mbele. So at least the united opposition wanafaa kujua they are dealing with the wrong person, kwa sababu Willy sio kamgonjwa, is a very very genius political person. So lazima pia hao wenye wanapanga kupambana na yeye pia wao wajipange vizuri, la sivyo asubuhi na mapema watafika nyumbani hata bila kujua.